It's you that I was dating. That's why wewe ndo nataka unipe that explanation. Mbona ufanye hivyo? Sikukataa responsibility zangu. Even though your mom was against that, but at least you would have. Decisions zingine ni zako kumake, not your parents or your friends or anyone else.
Decision yangu, si ndio? Ulikuwa unataka tupate mtoto, alafu huyo mtoto tumpeleke kwa hiyo nyumba yako yenye uliona mwanaume mgani? Hata kama unaanza maisha yako, si hata afadhali unanunua kitanda unaweka hapo. So nichukue mtoto nikuje nimlalishe hapo kwa mattress hapo chini, utafurahia, si ndio?
So uliona kuua ndo ilikuwa simple kuliko kulea?
So ulikuwa unataka nifanye nini? Nichukue mtoto nikuletee ule ama nichukue mtoto nipeleke mamangu akalee? Ulikuwa unataka nido?
Ulikuwa uweke, sikukataa responsibility zangu na hazikunishinda. Ungekaa na ball, ungepata mtoto and then tungefigure a way out or something.
Hakuna vile naweza kaa na ball nani. For real, hakuna venye naweza kaa na ball. Mtu mwenye niko naye hapo hana job. Unakumbuka zile vitu zote nimekufanyia? Mimi hadi ninafika to an extent mimi nadanganya mamangu nataka pesa ya school fees ndio nikupatie wewe, lakini hakuna kitu unajua ku appreciate for real.
Si ati si appreciate and sijasahau any of the things zenye ulinifanyia.
Na mbona hukuwahi niambia thank you? Hata thank you ya mdomo ulikuwa unafaa kuniambia tu once, si mara mbili, once.
You know I'm not good na like kuji-explain na kuongea. That's why I prefer kufanya kitu nionyeshe mtu. And nilikuwa na appreciate all that, and if sikuwa na appreciate hata singekuwa hapa leo. That's why nimekuja mpaka kukutafuta cause nataka tuongee tusolve hizo vitu zote.
So unanitaka? Uko na pesa? Pesa zimekuja? Ama bado uko ile style tu yenye ulikuwa?
I'm working.
Working.
Yeah.
Uko na kitanda? Uko na kila kitu?
Of course I have.
Wewe sasa.
Eh, si ndio mimi. And see, this is not about what I have and what I don't have or something like that. Tulikuwa tuongea about zile vitu zilikuwa zina happen na zile issues zenye tulikuwa nazo, at least tujue if we can solve them to the
Lakini kila time unataka kuongea tu maneno ya abortion, ulikuwa unafikiria abortion was the only thing.